Nataka tuzungumze kwa uchache, kwa muda mfupi. Mungu atanisaidia, sitachukua muda mrefu, lakini nataka nizungumze somo nimeliita self examination. Self examination. Self examination. Kwa Kiswahili inaweza kuwa nini? Kujichunguza, Kujichunguza au kujithamini. Kujitathmini. Kujitathmini. Kwa nataka nizungumze na wewe kwa habari ya hili ya somo la kujitathmini. Utasema mtumishi wa Mungu, kwa nini wakati tunajiandaa na somo la kujitathmini? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu maisha tunayoishi yamejaa maamuzi. Kila siku tunafanya maamuzi, si ndio? Kila unalolifanya sasa au kila linalotokea sasa ni matokeo ya maamuzi ambayo umeyafanya. Na maamuzi mara nyingi yanaweza kuwa maamuzi mazuri au yakawa maamuzi mabaya. Na bahati mbaya sana, wakati mtu anafanya maamuzi, kuna ushawishi ndani ya moyo wake, yamkini anachoamua kiko sahihi, alafu matokeo yake mambo yakishaanza kuharibika ndio anagundua kwamba maamuzi aliyofanya hayakuwa sahihi. Sio, unanipata? Labda niweke kwa swali, hivi kuna mtu anaweza kuamua akosee katika maisha? Sio, unanipata? Lakini kila mmoja anayefanya maamuzi, hata kama yale maamuzi ni mazuri au ni mabaya, mwanzo au kilichosababisha ayafanye yale maamuzi ni kwa kuwa aliamini yuko sahihi. Hapa Nathan amechumbia injinia. Bwana asifiwe sana. Maamuzi anayofanya injinia katika kuhakikisha structures zinatokea yanatokana sana na ufahamu alionao. Sio, nipate? Kabla hajafikia maamuzi, anakaa, anafanya mahesabu, anapima udongo, anapima eneo, kila kitu. Baada ya kufanya kila kitu, ndio anasema sasa hapa nahitaji kokoto, mchanga na mchanga wa aina hii na mawe ya aina hii. Kwa nini anayafanya hayo maamuzi? Kwa sababu anazo information za kutosha, ana maarifa ya kutosha katika lile eneo la kufanya maamuzi. Jina la Bwana libarikiwe. Hali kadhalika sasa tutoke kwa mainjinia tuje kanisani. Maisha hata ndani ya kanisa yamejaa tu maamuzi. Kila unachofanya ni kinahitaji maamuzi, na maamuzi unayofanya yanatokana na maarifa ulionao. Lakini ukija kanisani, kitakachokusaidia kufanya maamuzi sahihi ni ufahamu wa neno la Mungu.
Amen.
Sio, unanipata? Na ndio maana nikasema wakati huu nisije kuhubiri, nije kuzungumza na watu, nizungumze na mioyo ya watu, warudi na kujitathmini. Kwa sababu mimi nachukulia mwanzo wa kujitathmini, unaporudi na kuanza kujitathmini ndipo unapopata mwanzo mpya wa kuelekea mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu historia imeshafanywa. Mtu mmoja akawa anahubiri pale Dar es Salaam, akasema siku ile unazaliwa unafanya maandalizi ya kufa. Jina la Bwana libarikiwe. Nikaanza kumsikiliza vizuri. Ninapenda vitu vigumu vigumu kuvisikia. Yaani nazaliwa ndo unafanya maandalizi ya kufa. Ndio ilikuwa maandalizi ya usia wa siku ya kufa. Watu wameanza kuelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa mwema sana, alikuwa mwema sana. Wakati unajua kabisa huyu mambo yake hayajakaa vizuri. Sijui unanipata?
Hata kama wakipamba kile wanachokiandika, lakini ndani ya mioyo, hata wakati mwingine yule anayesoma kilichopangwa anajua, yani mimi muongo kiasi hiki. Ulikuwa unaandaa wosia, akaenda sekondari, akaenda chuo kikuu, ulipopata ajira ulikuwa unaandaa wosia. Jina la Bwana libarikiwe. Chochote ulichokifanya tutakijua. Hata kama ulikuwa profesa tutajua. Nchi zote ulizoenda tutazijua. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini yote haya yanajali sana katika maamuzi unayofanya? Na ndio maana mwanzo mzuri unaanza kujiuliza, unaanza kujitathmini. Watu wote waliofanikiwa walikuwa wameanza kujitathmini. Bwana asifiwe sana. Matokeo ya kujitathmini ndiyo yanawapelekea katika kufanya maamuzi. Sijui Nathan yuko wapi? Njoo, njoo rafiki yangu. Nathan, kwa sababu najivunia Nathan. Kati ya wanafunzi wangu wachache ambao walinielewa kwa habari ya imani, naye yumo. Bwana asifiwe sana. Na mafundisho fulani hivi ambao unaweza kuyadharau ya imani, lakini kati walioelewa elewa Nathan unaweza kumpa 99. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naamini maamuzi anayofanya Nathan yanatokana na maarifa. Sijui kama mwanzo kule yalikuwa yanatokana na maarifa ya kielimu. Sijui kama alikuwa na maarifa ya elimu ya kutosha. Mwanzo wa safari yako ya kielimu ulikuwa na elimu ya aina gani? Namaliza sasa hivi. Na Nathan alikuwa ni mwanafunzi aliacha shule. Inamaanisha kumaliza ile shule ya kawaida ya darasa la ngapi? Sasa tukate story short, niambia sasa hivi una elimu gani?
Amen. Sasa hivi ni graduate, nimemaliza mwaka 2015, nimemaliza degree yangu ya IT hapo Mzumbe University.
Kutoka darasa la 6 sasa hivi tunazungumzia graduate. Sasa hapa, this is what I say, huyo alikaa na kujitathmini kwanza. Alafu alipotathmini akaona kwa maisha haya na hii elimu ya darasa la 6 sitaenda popote. Jina la Bwana libarikiwe. Nathan wakati namfahamu alikuwa kondakta wa daladala. Sasa kutoka kwenye kondakta wa daladala wa elimu ya shule ya msingi darasa la 6 mpaka degree ya IT, naongezea hapo mpaka kuchumbia engineer. Asante kwa kuja, maana unawafanya watu wanaelewa vizuri sana. Usiondoke, usiondoke. Si unaona kwa nini nilipomwona nikafurahi? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi hayajali level ulionayo sasa hivi. Na Mungu ana mpango wa kuangalia kile cha sasa hivi. Anajua pengine katika mambo yako uliyofanya kuna maamuzi umeyakosea, ndio maana yanakuweka katika hali ulionayo, lakini anakusubiri ufanye maamuzi, ugundue kwamba hapa sio kwangu, nataka niende pale kwangu ambapo Mungu anataka nifike. Siku ile utakapoamua kujua kwamba hapa sio kwangu, ndio siku ile mwanzo wa mafanikio yako yatatokea, na yataanzia kwa kujithamini. Sio kujithamini, kujitathmini. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja akawa ananipa story. Akasema, bro, unajua hii kazi ya konda ni ngumu sana. Alafu bosi wangu ananihamisha mara Morogoro, mara Dar. Sasa nakosa muda wa kujiandaa hata na maisha.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapa nimedunduliza dunduliza hela zangu nilizopata kwenye mkonda nikanunua kiwanja. Kichwa changu kikakliki. Sema huyu yuko level ya darasa la 6, anafanya kazi ambayo pengine inadharaulika na wengine, mdogo, ananiambia nimenunua kiwanja eneo ambalo sasa hivi ukienda wewe hapo kununua kiwanja utapata shida sana. Ndio nikagundua kwamba kuna kitu naye kijana. Sio unanipata? Nikamwambia Nathan, unajua kwamba unaweza kubadilisha historia kabisa ya maisha yako. Kipindi kile ndo alikuwa anatafuta ushauri au aanze QT au sio unanipata? Kuna baadhi ya vitu unatakiwa ufanye maamuzi ya kuviondoa kwanza ili upate mwanzo wa kwenda sehemu nyingine.
Amen. Kwa hiyo mwaka 2009 nilianza QT, nilisoma hapa kwa Father Pekpeku Alpha. Nikasoma 1 na 2, nikamaliza, nikafaulu, nikasoma form 3 na form 4 2010 nilimaliza, nikafaulu. Lakini nikiwa shuleni nilikuwa nawaambia rafiki zangu mimi whether nimefaulu ama nimefail sitokwenda form 5 na form 6 kwa sababu nilikuwa, oh, I'm sorry for that, nilikuwa sipendi course za arts na QT nilikuwa nasoma pure arts. Kwa hiyo nikamwambia rafiki zangu sitachukua njia hii ya kwenda form 5 na form 6 kwa sababu nitasoma tena masomo ya arts. So I decided to go to Mzumbe and take certificate in information technology. Kwa hiyo nikachukua certificate kwa sababu nilikuwa nataka kujiintroduce kwenye professional ya IT, alafu nije nisome niombe IT kama professional, lakini sio kama mwanafunzi wa kawaida. Kwa hiyo nikafanikiwa, nikasoma ule mwaka mmoja certificate, na mwaka uliofuata nikafanya mtihani wa machua, nikafaulu kuingia.
Mimi nataka yaani nataka utembee kwenye stages. Sio unanipata? Nikienda kule sitaki niende kama ulisema unataka uende kama nani? Unataka uende kama mtaalamu. Kwa hiyo sasa njia nyepesi nipate utaalamu na njia hii niitumie certificate. Au certificate ndio inipe addition ambayo inastahili kwenda mbele. Unaweza kufikia hapo kabla hujakaa na kutafakari sana. Sio unanipata? Na sasa hapo unaona maamuzi yanakuwa, kila maamuzi yanayokuja ni mazuri sasa. Kwa nini? Kwa sababu amekaa chini kwanza, aache, anaanza kutoa mazoea yake yaondoke, aanze kuingia information mpya, aamue anataka kufanya nini, alafu aende nalo lile no matter what. Hata mtu akimzuia, kuna mtu mmoja anasema nikiamua kufanya jambo, ukitaka lisifanyike, upige risasi. Malizia.
Kwa hiyo nikafanikiwa. Mwaka 2011 nilifanya certificate in information technology. Mwaka 2012 nikaanza degree yangu ya kwanza ya IT, inaitwa Bachelor of Science in Information and Communication Technology with a system. Kwa mwaka 2015 niligraduate na good enough, Mungu alikuwa pamoja na mimi, nikamaliza among the best students ambayo wa juu kabisa.
Ikatokea nini baadaye?
Baadaye mwaka 2015 actually nilipata first class degree kwenye matokeo yale ya nyuma.
Hawajasikia vizuri, hawajasikia vizuri.
Nilipata first class degree na
Sasa usiangalie first class, twende kwenye base, darasa la 6.
amen. Kwa hiyo mwaka 2005 niligraduate na nikatoka hapa Morogoro nikahamia Dar es Salaam, nikafanya fanya kazi kidogo kule, lakini sasa hivi nimepata kazi serikalini, nafanya kazi katika Wizara ya Viwanda na Biashara nikiwa kama afisa TEHAMA pale wizarani.
Hebu piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Nimekuja kuambia ya kwamba pale pale ulipo Mungu anaweza kuanza na wewe Maamuzi ya kwenda mbele. Mungu haangalii historia ya nyuma, anaangalia maamuzi yako ya sasa na kile unachotamani kukifanya. Hii hapa asije kuniambia mtu, unajua mimi elimu sijaenda, niko darasa 7, nimeishia tu, nimeishia. Tena ukiwa darasa 7 una afadhali, hata una cheti cha kumaliza darasa 7. Falsafa mmoja akasema hivi, hekima ya kweli ni kujua kwamba sijui kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati unagundua kwamba hujui, maana yake umeanza kupata hekima. Kwa nini? Kwa sababu ile ugunduzi wako ya kwamba hujui kitu utakupa ushawishi na tamaa ya kujifunza. Utakupa ushawishi na tamaa ya kutafuta. Utakupa ushawishi na tamaa ya kujiweka chini kutoka kwa wanaojua. Ukijua kwamba hujui, utakuwa humble, utanyenyekea kwa wale wanaojua. Maana ukijua hujui, unajua hata haya maisha huwezi kupenya, unahitaji msaada. Kwa hiyo utajisubmit na kujipendekeza.
Amina.
Mimi sipendi kujipendekeza, mimi sipendi kujipendekeza, utakufa hapo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni mbinu za kujipendekeza za kutosha.
Amina.
Mpaka wahakikisha akiwa Ikulu anajua kuna kijana fulani kule. Jina la Bwana libarikiwe. Sitaki kwenda sana. Namkumbuka Petro. Petro ni mtaalamu sana wa kujipendekeza. Kumbe kujipendekeza unaweza, kwa kujipendekeza kwako unaweza kuishia
Amina.
kuwa mkuu. Mwangalia huyu kijana anajipendekeza sana kwa Bishop Makundi, sijui anataka uinjilisti. Asikukatishe tamaa mtu, jipendekeze ndugu. Kama anointing iko ndani, jipendekeze, kwa sababu hawezi kujua kama kitu kiko ndani yako kama hujaenda kwake. Ukienda kwake ndio mwanzo wa kugundua. Anapendelewa? Hapana, kajitahidi. Biblia inasema jitahidi kujionyesha umekubalika na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. Napenda hii inasema jitahidi kujionyesha. Nani ajitahidi? Ni wewe na mimi tujitahidi. Yaani unajitahidi kujionyesha mpaka Mungu anasema katika kijana huyu kuna kitu.
Amen.
Wakikaa kwenye vikao wanakumbuka na ile kuna kijana fulani anaweza kukusaidia hapa. Kwa nini? Kwa sababu umejitahidi kujipendekeza. Sijui unanipata? Jitahidi kujionyesha umekubalika na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari. Umekubalika na Mungu? Wewe si umekubalika na Mungu? Si umekubalika kwenye chumba chako cha ndani? Sisi tunajuaje? Ndio uje nikuonyeshe kwamba kazi yako itajua kweli wewe umekubalika na Mungu. Sasa kaaga nyuma tu. Huyu kaja juzi tu, kaja juzi tu, mimi hapa nimekaa miaka kadhaa, endelea kukaa hivyo. Sio huyo aliyekuja juzi, kuna mwingine atakuja mwezi ujao. Mwingine atakuja mwakani. Wewe endelea kukaa hivyo hivyo tu. Utaendelea kubaki katika level ile ile, kwa sababu katika kanuni za kimungu Mungu anasema jitahidi kujionyesha. Jionyeshe mbele za watu, jionyeshe kwa makuhani, jionyeshe kwa watakatifu, nenda mitaani, jionyeshe. Onyesha kwamba Mungu amekupaka mafuta ya uponyaji. Watu wanataka kuona watu wanapona. Onyesha kwamba Mungu amekupa hekima ya ushauri. Watu wanataka kushauriwa na matatizo yao yasovike yaondoke. Onyesha kwamba Mungu amekupa kipawa ya kuwa mfanya biashara. Watu wanatakiwa kupona ili wafanye maisha vizuri. Jitahidi kujionyesha. Huwezi kujitahidi kama hujakaa kwanza na kufanya maamuzi ya kujichunguza wewe ni nani.
Amen.
Nipe dakika 10. Bwana asifiwe sana. Yesu akafanya fanya huduma, akafanya fanya huduma, akagundua hii kazi nimeifanya sana, lakini hebu ngoja nikae nifanye self examination. Jina la Bwana libarikiwe.
Kutoka Kaisaria Filipo anakaa na wanafunzi wake. Hivi, hebu niambie, watu wanasema mimi ni nani kule nje? Unataka kusema wakati Yesu anauliza, wakati Yesu anauliza alikuwa ajui yeye ni nani? Kumbe kuna mchakato inabidi unakaa chini, unaanza kutathmini ulipotoka, ulipo na kule unapotaka kwenda. Sasa ili ufike kule unapotaka kwenda vizuri, lazima ujue hapa tangu kule umetoka, ule ujumbe ambao umeuleta watu walishauelewa, na hata ukiondoka kuna mtu ataubeba. Sio nipate? Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, si umeona? Wengine wanasema wewe ni Elia, si umeona? Wengine wanasema wewe ni nabii, si umeona? Inamaanisha nini? Inamaanisha katika maisha watu watakuona vile unavyofanya mambo unavyofanya, hawatajua kile Mungu ambacho amekuitia kukifanya. Watatoa tafsiri zao katika maisha yako. Na sio kweli kwamba wote watakaotoa tafsiri zitakuwa ni sahihi. Yesu anasema, wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji. Yesu alikuwa Yohana Mbatizaji. Lakini mtaani kule yule Yohana Mbatizaji. Yesu anasema wewe ni Elia. Yesu alikuwa ni Elia. Kule mtaani wanajua Elia. Hayo ni majibu ya mtaani. Inamaanisha kwamba katika maisha yako wewe watu watakuwa wanakudiskasi, alafu wanatoa majibu, wanakuelezea. Yaani mtu akikuelezea kule mtaani mwenyewe unachanganyikiwa. Kama hujakaa na kujigundua wewe ni nani, ukisikia habari za mtaani hauwezi kwenda mbele, kwa sababu mara nyingi habari za mtaani sio habari njema sana. Watu wengi hawapendi kuzungumzia mambo mazuri kwa ajili ya watu wengine. Kama hujakaa na kujitambua, ukisikia kile kinachosemwa mtaani lazima utakata tamaa ya kuendelea. Ndio maana inabidi kuna wakati unakaa na kujitathmini, unajitathmini ili ujue wewe ni nani. Ukijua wewe ni nani, unatembea sawasawa na vile ulivyotambua ya kwamba mimi ni mtu ambaye Mungu ameniita kwa kusudi maalum. Haijalishi alionekani kwamba lile kusudi linaweza kutokea katika maisha yangu kwa sababu ya vile nilivyo, ila nachojua ya kwamba Mungu ameniambia ya kwamba nakwenda kutimiza kusudi hili. Watu wengine hawaelewi kile ambacho Mungu ameniitia kukifanya, kwa sababu nikiwa katika chumba, nikiwa nafanya maombi na kuwa ni darasa yale maombi serious na yafanya nikiwa peke yangu. Wakati Mungu anazungumza, anazungumza na mimi nikiwa peke yangu. Kile kitu ambacho nakielewa kutoka kwa Mungu nakielewa kwa sababu nimemsikiliza peke yangu. Haijalishi kama mtu mwingine ataelewa, isipokuwa kama mimi nimeelewa na nimeelewa Mungu ndiye amesema, nitaanza kutembea katika kile ambacho Mungu ameniambia nikifanye. Najua kwa sababu ya ubinadamu watu wataendelea kusema, watanitaja majina, watanipa aina ya nyumba ya kuishi, wakati mwingine watanipa aina ya maisha nitakayoishi, watanitajia aina ya watoto wangu nitakaozaa, lakini kwa sababu nimemsikia Mungu nami nimejitambua, wakisema wala sitasikia, kwa sababu mimi ndiye ninajibu, na hili jibu nimelipata kwa Mungu. Mimi ndio najua napoelekea, hakuna mwingine anayejua napoelekea, na sijali kile ambacho atasema, hata kama akinidharau na kunitukana, siendi na vile ambavyo wao wanawaza, naenda na vile ambavyo mimi nimejitambua kusudi langu nililokuja kulifanya duniani. Huwezi kukaa na kujitambua wewe ni nani kama hujafanya maamuzi na kuanza kujiuliza. Bishop, kuna watu wachache wameanza kunielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mwambie jirani yako self examination. Mwambie jirani yako, jirani, na kuamuru, rejea kwako mwenyewe, anza kujitathmini. Jina la Bwana libarikiwe. Ukija kwenye nani, kwenye maisha ya kawaida, unakutana na watu wengi wamekatishwa tamaa na watu. Mimi nimekutana na yule kanikatisha tamaa, kwa hiyo hata hapa kanisani sitaki kukaa tena.
Ondoka, nenda kafe na umaskini wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani aliyekukatisha tamaa ana mbingu ya kukupeleka wewe? Ndiye anayecontrol chakula chako. Wakati unaenda sokoni alikuchangia hata 200. Sasa kwa nini unasema amenikatisha tamaa? Mtu ambaye haongezi chochote katika maisha yako, unakata tamaa kwa sababu hujakaa na kujitambua wewe ni nani na nini unaweza kukifanya katika maisha ya sasa hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoendelea kuishi hapa, tunafanya mambo mengi sana, tunatengeneza historia nyingi sana. Ukija mwaka 2006 na 8, mlete Nathan hapa. Sasa turudi mpaka mwaka 2006. Njoo kwa Nathan hapa. Alafu wewe ndo kipindi kile ndo kitambi kimeanza kutoka. Ungemheshimu kama unavyomheshimu sasa hizi. Ungemheshimu kama vile unamheshimu sasa hivi. Sababu sasa hivi ni msomi wa IT, mmoja wa graduate ambao wametoka na first class. Sio unanipata? Na ukishasikia first class maana yake unajua kabisa ni PhD tarajiwa. Maana kuna miaka fulani hapo unasema Dr. Nathan, hebu njoo tueleze, na jina linabadilika. Sio unanipata? Nimekuja kuzungumza na mtu mmoja tu. Jitambue wewe ni nani? Hebu sema mimi ni nani? Sema tena mimi ni nani? Alafu sema hapa ndio safari ya mafanikio yangu inapoanza. Kwa sababu anayeamua kufanikiwa ni wewe. Na ukishafanya maamuzi hakuna mchawi atakuzuia. Sio mchawi tu, hakuna mbingu itakayokuzuia. Kwa sababu mbingu inataka uende sehemu. Wakati unaamua wewe ni nani na unaamua pale unapokwenda, mbingu inashangilia, inasema yes, mwene mtoto ameshagundua, tunampa siku chache tu, jina lake linabadilika. Huko mtaani ujue jinsi ya kuishi na watu. Na wewe nawe unapoteza muda tu. Ushaona mtu anakiutia anafanikiwa? Unapoteza muda kwa sababu hunaga akili. Sasa kama hujajitambua, yale ndio yanakuja kukatisha tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo nimekwambia kwa nini ujitathmini? Unajitathmini kwa sababu tunatengeneza historia. Na mara nyingi historia za nyuma sio nzuri sana. Sio unanipata? Wataalamu wa historia wanakuambia historia tunajifunza ya nyuma ili tuweze kuangalia ya sasa hivi kwa ajili ya kunani yajayo. Katika ufalme wa Mungu hatujali nyuma. Kwa sababu tukurudisha katika historia tunakukuta mvuta bangi. Sasa mvuta bangi anasaidia nini kwenye ufalme wa Mungu? Kwa hiyo historia ya nyuma itakusaidia nini kwenye ufalme wa Mungu? Sasa hivi tukuangalia sasa hivi tunakukuta umempokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako. Sasa hivi tunakukuta umefanya maamuzi kwamba haya maisha haya sio yangu. Sasa hivi wewe katika ufalme wa Mungu ni sasa na baadaye. Achana na kuwaza nyuma. Kama binti, wakati mwingine ukiwaza nyuma utaumia tu. Utakuta watoto watatu wasio na baba. Utaenda kwenye experience inakuumiza. Sio unanipata? Kama kijana hautakuwa, yani utakuta jinsi ambavyo mtaani haueleweki. Historia inauma, achana nayo. Chukua sasa. Na ndio maana Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Sio nyuma, ni sasa. Hatujali nyuma ulikuwaje. Tunataka kuangalia sasa hivi ukoje. Sasa hivi itatueleza baadaye utakuwa nani. Basi umesikia wanasema nieleze tu rafiki zako, Nitakueleza wewe ni nani. Kwani hao marafiki unaotaka kuwaonyesha hapo ni wa zamani? Si sasa hivi. Ukisema na marafiki zako tu, unajua kwenye mtaro ule ndio mwisho wenu. Sio unanipata? Mimi rafiki yangu mmoja anaitwa Justin. Justin yuko wapi? Justin yeye yuko mtaani tu, hana kazi saa hizi. Anavutavuta bangi tu. Nimesikia kama anauza madawa ya kulevya vile. Mwingine anaitwa John. John yuko wapi? John bwana yuko sel. Wamemsingizia ameiba kompyuta ya rafiki yake. Mwingine nani? Alfani yuko wapi? Alfani sio jamaa anaendesha bodaboda. Uko tight hapo, nani atakusaidia? Jina la Bwana libarikiwe. Wakati unafanya self examination, wakati mwingine una visit kwenye sehemu yako ya kwenye list ya majina, huyu acha aende tu, huyu acha aende, huyu acha aende, huyu ananisaidia, yupo kwenye kikundi cha maombi, fanya biashara, siku nikitaka idea za biashara naenda. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama kuna mtu anazungumza naye hapa. Anza kujipendekeza kwa watu ambao unajua kabisa watakusaidia kutoka pale ulipo kwenda sehemu nyingine. Kama una rafiki ambaye hawezi kukusaidia chochote, nimekuja kuambia achana na huyo rafiki, atakachokusaidia ni kukosa mbingu. Nataka uwe na rafiki ambaye unajua kabisa atanitoa nilipo na kunipeleka wakati mwingine. Hata kama mmeshibana, hilo silijali sana. Mimi najali nikiona yule uliye naye naweza kuambia kesho utakuwa nani, na natamani sana kesho yako iwe ni kesho njema. Lile ambalo Mungu amelitaja katika maisha yako litokee. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni mtu wa milki ya Mungu. Unanipata? Mtu mmoja alisomea haraka haraka Petro wa kwanza